Klabu ya wananchi Young Africans wamepoteza mchezo wa pili mfululizo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kufuatia kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya MC Alger katika dimba la Julai 5 mwaka 1962. MC Alger waliweza kupata bao lao la kwanza kupitia kwa Abdel Laoui mnamo dakika ya 64, lakini dakika za nyongeza, dakika za 90, Bayazid akaweza kuandika bao la pili. Kwa hiyo Young Africans kwa mchezo wake wa pili kupoteza, na hii ni klabu bingwa barani Afrika. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni wa FAR Rabat dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambao mchezo huu pia umetamatika kwa bao 1-1, Mamelodi wakipata moja, lakini pia FAR Rabat wakipata bao moja. Dakika 66 na dakika 74 katika mchezo huu wa Mamelodi na Rabat ndo magoli yaliweza kupatikana. Tukitazama msimamo wa kundi A, klabu bingwa barani Afrika MC Alger anaongoza, amecheza mechi mbili, ana pointi 4, anaongoza kundi. Lakini Al Hilal amecheza mechi moja, ana pointi 3. TP Mazembe amecheza mechi moja, ana pointi 1. Young Africans amecheza michezo miwili, point ni 2. Kwa maana hapa bado kuna michezo ambayo bado haijachezwa. Al Ahly haijacheza, lakini pia TP Mazembe hajacheza mchezo wake wa pili, kwa sababu naona hapa wao wenyewe ndo wana mchezo mmoja mmoja, lakini hao wengine tayari wao wameshaweza kucheza michezo miwili. Lakini hadi dakika 90 wananchi Young Africans wameweza kupoteza mchezo wa pili mfululizo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kufuatia kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya MC Alger katika dimba lile la Julai 5 mwaka 1962. Sasa kipigo cha pili mfululizo CAF, unaambiwa taifa limepata aibu. Sasa mimi sijajua ni aibu gani, lakini bado nafasi ipo na natumaini kwamba watafanya vizuri katika michezo inayokuja, kwa sababu wanasema usimkatie mtu tamaa. Asante, hadi kufikia hapo natamatisha habari za michezo na burudani.